Kama ambavyo unajua sera yetu ambayo aliasisi mzee wetu Mheshimiwa John Cheyo, sera ya kuwajaza watu mapesa ni kwenda kufungua zile fursa za kiuchumi. Kwa maana mtu anapokuwa amelima mazao yake basi kuwe na soko la uhakika. Mtu anapofanya biashara yake kusiwe na vikwazo. Na hii sisi kama chama tunatamani kuwa na Tanzania ya walipa kodi. Yaani mimi kama Mtanzania nijue umuhimu wa kodi yetu, kwamba mimi nikilipa kodi, hii kodi ndio maendeleo yetu. Tusiwe na wale wa kukwepa kodi bila sababu za msingi. Kwa maana ya kwamba tunajua maendeleo yote ni lazima yatokane na kodi za wananchi.
Umekuja kupata baraka kwa mwenyekiti mzee wetu John Cheyo ambaye amekuwa mwenyekiti kwa muda mrefu, umefika hapa. Hili lina tafsiri ipi, lakini pia mnakwenda na kauli mbiu gani? Tunashuhudia wengine mara Oktoba tunatiki, wengine linda kura. Nyinyi kama chama mnakwendaje?
Kwanza sisi tumefika hapa kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu kwa sababu kwanza ndiye mlezi wetu, lakini vile vile kupata baraka zake kwa sababu tunakwenda kwenye kampeni. Yeye kwa sasa hivi hataweza kwenda kwenye kampeni, lakini moyo, masikio na maono yake ni sisi tukafanye vizuri. Kama ambavyo nimesema tangu awali, anatamani tunapokuwa majukwani tukanadi sera zetu. Anatamani tunapokuwa jukwani tuache tuendeleze kuimarisha msingi wa amani, kwa sababu kama ambavyo nimesema tangu awali tunakwenda kwenye uchaguzi huu kwa sababu nchi yetu ina amani. Leo ingekuwa kuna vurugu Tanzania, hata huu uchaguzi tusingeuweza kuufanya. Kwa hiyo haya hayakutokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo yeye anatamani kuona kwamba sisi kama wasaidizi wake, kama mgombea ambaye nimetokana na chama chake, kwa yale yote ambayo ameyaasisi ndani ya chama chetu, ambayo sisi tunajivunia kwa popote pale tunapokwenda tunaona matunda yake. Kwa kweli tunatamani sisi pia tunapokwenda tuweze kwenda kufanya yale yote ambayo ni maono yake, kwamba tukanadi sera, lakini matusi ama kejeli ama vitu vyovyote ambavyo sivyo vya msingi tuviepuke.